Huyu hapa msanii amefika, mtazame. Utafanikiwa vipi? Unakaa Tabata.
Acha mambo yako.
Utafanikiwa vipi? Nimekupa riziki baada ya uhai, sio acha ya mambo.
Acha hayo mambo.
Nimekupa riziki, ulipaswa uhai. Hawa Mheshimiwa RPC, hawa ndio wasanii wetu tuliokuwa nao, hawa ndio wasanii wa Bongo Flava. Press inaanza saa 4, anakuja saa 5 kasoro dakika 5.
Ona kesi nyingi tu. Tumalize na hili kwanza.
Hapana, najua una changamoto na mkeo, lakini sasa sifanye ushindwe kufika hapa.
Ah, sina changamoto kuongea uongo.
Kosea na mkuu, umesikia akasema ulichelewa.
Umeposti uongo, ongea hapo.
Tuthibitishe kama mkeo upo naye.
Nimpigie.
Mpigie video call tumuone, kwa sababu mkeo namjua. Mpigie video call. Mimi siwezi kusema kitu cha uongo.
Pigia.
Mpigie video call. Maana sija kampanga mtu unampigia huko unatuja kuchomesha. Mpigie mkeo tumuone uko naye na mko vizuri, tuone atakavyopokea. Sababu inawezekana mmesuluhisha jana usiku, hayuko vizuri. Tuone mapokeo. Weka video call tumuone.
Pigia.
Weka hapa sasa simu.
Asa mpigie sasa mke wangu.
Nione umempigia nani?
Si wife kule.
Sawa, tusubiri kama atapokea. Tupo hapa. Tupo hapa.
Mke wangu.
Sikia sasa sauti alosema.
Ah, huyu unaona. Hebu ongea na Mwijaku.
Poleni na matatizo shemeji.
Matatizo gani?
Ehe.
Si mliachana juzi ndio mmerudiana. Pole.
Si hatujawahi
Nimeona wazee wameingilia kati, swala zuri lakini.
Sasa mbona ongea wewe, msikilize na yeye ongea.
Si ndio namwambia, hongera mama kwa kurudisha moyo nyuma. Kaa utulie.
kuachana.
Huyu sio yeye, sio yeye.
Sio wewe vipi mke wangu umjue?
Sio huyu.
Waonesha waandishi wanamjua.
Hapana, sio huyu.
Waonesha waandishi.
Huyu Mwavita.
Eti.
Haya, huyu ni mo. Wewe una kielele wewe.
Oyo.
Jamani, tuache kelele, tuache michoro mingi barabarani, tuache mbwembwe. Amekuja kufanya mapinduzi. Kwa hilo nichukue nafasi hii kusema asante, tuko pamoja na mimi ndio balozi pekee. Kuna mtu hapa nilipanga nimpe riziki Tunda, nimempigia toka juzi, nimemwambia ndugu yangu hali yako ya maisha ilivyo ni ndogo, umeona riziki yako ni ndogo, kwa hiyo nikasema nikupe riziki. Nimempa riziki, ndio ubaya wa wasanii wa Bongo Flava. Nimempa riziki mpaka saizi hajaamka. Mimi nimetoka Zanzibar, nimeamka, nimefika na nimekuja hapa. Ndio tatizo la wasanii wa Bongo Flava. Alafu mwisho wa siku wakianguka miguu chini wanatupeleka leaders pale michango. Lakini unampa fursa. Yuko bosi wangu mmoja Joseph Kusaga aliwahi kusema usimpe mtu pesa au usimpe mtu samaki, mfundishe namna ya kuvua samaki. Nimekaa naye, nimekaa na mkurugenzi nikamwambia huyu tumtumie kidogo anaweza kwenda. Akanambia Mwijaku na wasiwasi na wasanii wa Bongo Flava. Nikamwambia huyu kwa namna nilivyoongea naye atatufaa. Lakini tumempa nafasi, tumempa kila kitu anachokitaka. Saizi ameshindwa kufika, amelala. Alafu kesho kesho kutwa wasanii wa Bongo Flava wanalalamika hatupati endorsement. Utapata wapi endorsement? Kama unatoka Tabata hapo kufika hapa, mimi nimetoka Zanzibar, nimefika hapa na nimeingia hapa. Yeye Tabata ameshindwa kufika. Alafu kesho kesho kutwa analalamika tena. Ni muombe RPC. Nyinyi mna kawaida kutoa kuwasaidia watu. Kwa hiyo kwa namna mnavyosaidia, lakini lazima tusaidieni kuwaambia vijana wakumbuke kuwa active. Unapata fursa kuwa active. Kwa hiyo nikushukuru mkurugenzi wa Didas. Nitaendelea kumpigia Tunda kama ataweza kuwahi awai, lakini kikubwa nikushukuru sana mkurugenzi. Kiukweli najisikia raha kufanya kwenye kampuni ambayo kwanza inafahamu mazingira tunayoishi. Tuna mbwembwe. Umeona? Na mimi nikwambie tu kupitia kampuni mimi ndio nitakuwa msanii wa kwanza kuandika historia. Hakuna Mtanzania ukimtoa Mfalme Alikiba alionyesha nyumba yake. Inshallah niombee dua.
Amina inshallah.
Kupitia mkataba huu na wewe nilivyokukumbatia, usije ukaniangusha mbeleni.
Hakuna shida.
Maanake mimi ubaya, tatizo langu lilivyo, mimi nikishazileta kampuni mbele. Kuna kampuni moja nilikuwa nafanya fanya ya nyumba nyumba huko, nimekaa wakaniletea Mpumbuani nifanye naye kazi, nikaambia hapana, kama mnataka kufanya naye fanya naye yeye.
Ndio.
Nimemwachia. Yaani mimi sipendi, kuna watu natakiwa nifanye nao kazi na kuna watu siwezi kufanya nao kazi. Kuna kampuni moja ya kuuza nyumba nimefanya
Sasa
Ya Bela.
wewe usiseme nimefanya, wanaweza kuniletea mweu, nikamwambia mimi hamwezi kunishirikisha na mweu. Either yeye muendelee naye, mimi nina creativity ninapofanya kazi zangu. Kwa hiyo nimewaachia wao, wanapanga nao mpango kazi, mimi nimetoka. Sasa nimekuleta nayo kabisa Adidas nimeingia.
kwa Didas ndio umeingia. Hapa sasa ndio umeingia.
Kwa hiyo naomba najua watakuja tu. Mimi si kazi yangu kuzileta kampuni mbele. Alafu wataanza DM watakuja. Jamani niwaambie waandishi, unataka matangazo nione mimi.
Mna kawaida nyinyi waandishi, baada mnione mimi mnazunguruka, oh, nichukue chance na mimi matangazo ya Mwijaku niweke. Kaeni na mimi vizuri, mna namba zangu, ongeeni na mimi. Ukienda kwa huyu itadunda tu. Huyu hapa msanii amefika, mtazame. Utafanikiwa vipi? Unakaa Tabata.
Acha mambo yako.
Utafanikiwa vipi? Nimekupa riziki baada ya uhai, sio acha ya mambo.
Acha hayo mambo.
Nimekupa riziki, ulipaswa uhai. Hawa Mheshimiwa RPC, hawa ndio wasanii wetu tuliokuwa nao, hawa ndio wasanii wa Bongo Flava. Press inaanza saa 4, anakuja saa 5 kasoro dakika 5.
Una kesi nyingi tu. Tumalize na hili kwanza.
Hapana, najua una changamoto na mkeo, lakini sasa isikufanya ushindwe kufika hapa.
Sina changamoto yoyote.
Unapata? Isikufanya uchelewe Tunda. Nimekupa riziki, hela. Huyu mkurugenzi kakupa hela.
Mkurugenzi vipi?
Niwakumbushe tu, tumefanya video yake kwa gharama ya milioni 28. Hajawahi kufanya toka ameingia kwenye Bongo Flava. Video ya milioni 28 tumefanya, alafu anachelewa kuja hapa. Akatae huyu. Kapewa cheki ya milioni 28, amefanya video, anachelewa kuja. Wanawake wapo Tunda. Sawa, akuvuruga au mwingine. Fateni mfano wangu mimi. Mimi nikushukuru mkurugenzi kwanza kwa kunipa nafasi kuwa balozi wa Didas Paint, lakini na ndugu yangu Tunda Man naye tuko naye kwenye ubalozi hii. Tunakwenda kuandika historia pamoja. Tunaenda kurudisha, kusukuma ili gurudumu kwa kiasi kikubwa. Narudia tena, shime shime mawakala. Mnataka kuwa mawakala, karibuni sana. Karibuni mno. Karibu Tunda, uongee kidogo.
Habari za asubuhi jamani.
Muombe kwanza radhi ya RPC kwa sababu amefika hapa mapema.
Sawa. Naomba radhi kwa RPC, naomba radhi kwa waandishi, naomba radhi kwa watu wote kwa sababu ya kuchelewa.
Tumekusamehe.
Mnisamehe.
Tumekusamehe.
Sawa, mimi na furaha kubwa kwa sababu nilipopigiwa simu, kwanza huyu jamaa nilikutana naye sehemu fulani hivi ambayo watu wanakaaga kunywa kahawa, kunywa nini nini nini, hoteli moja hivi. Kwa hivyo kutana naye alivyoniona akawa anaonekana vizuri. Safi.
Huna mke, sinaelewa hilo. Sasa ungetoka na mke ungetoka hivyo. Endelea.
Sasa jamaa nitampigia hapa simu.
Mimi tazame nilivyo. Subutu umpigie hawara, unasema mpigie mkeo.
Ngoja ngoja niishe. Nampigia mke wangu.
Mimi namjua, endelea.
Nampigia video call.
Yupo kwao.
Bwana, niendelee bwana, vitu muhimu.
Haya, endelea.
Kwa hiyo bwana, nilipokutana naye akaniambia hii swala na kuniambia tu, nilichunguza kwa makini nikagundua kwamba Didas ni rangi fulani hivi, kwa sababu kabla hatujasaini hili deal la ubalozi, kwanza nilithibitisha kwa sababu kuna vitu nilivifanya, kuna sehemu kadhaa hata huyo alipewa naye rangi kadhaa hivi akazi approve. Tukagundua kwamba kuna mafundi ambao mimi niliwapa, kwa sababu nipo kwenye ujenzi wa nyumba yangu mpya, nitahamia na mke wangu huyu jamaa huyu. Nitakualika sawa.
Nashukuru sana.
Sawa, kwa hiyo mafundi wao wakaithibitisha ile rangi, wakagundua kwamba ile rangi ni rangi bora, ni rangi nzuri, ni rangi ambayo namba moja kwa mafundi wamesema ni rangi namba moja kwa sasa hivi Didas. Kwa hiyo sijasita kuchukua mkataba, nikachukua huo mkataba kwa sababu najua kabisa naenda kutangaza kitu ambacho kiko perfect kwa 100%. Kwa hiyo nimefurahi kuwa balozi wa Didas na pia na kuahidi ni Watanzania kwamba sio kama balozi tu, nimethibitisha na nimeliona hilo swala. Kwa hiyo nashukuru, na Didas mwenyewe yuko hapa, mkurugenzi, kwa na mwili mdogo lakini ni heavyweight, au sio bwana? Kwa hiyo nimeshukuru kwa familia na nafikiri kuhusu swala video ukasema hapa kweli tumeshoot video ya hela nyingi tu. Nishai kufanya video za aina hizo lakini
Ya milioni 28 hujawahi. Wewe ulikuwa unashoot video na simu.
kuna
Kipindi kile simu zimeingia ndio unashoot video na simu. Didas akwambia hapana. Tuna shoot video ya milioni 28. Kapewa milioni 28.
bwana kwenye kuongea huyu jamaa mimi simwezi, au sio bwana? Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas, nafikiri tutakuwa pamoja na wanawaandishi tuwe pamoja kwa hapa Tanzania kitu bora kabisa. Kwa hiyo nashukuru kwa familia ya Didas.
Kosea na mkuu, umesikia akasema ulichelewa.
Kuongea uongo, umeposti uongo, ongea hapo.
Tuthibitishe kama mkeo upo naye.
Nimpigie.
Mpigie video call tumuone, kwa sababu mkeo namjua. Mpigie video call. Mimi siwezi kusema kitu cha uongo.
Nampigia.
Mpigie video call. Maana sije kampanga mtu unampigia huko unatuja kuchomesha. Mpigie mkeo tumuone uko naye na mko vizuri, tuone atakavyopokea. Sababu inawezekana mmesuluhisha jana usiku hayuko vizuri, tuone mapokeo tu. Weka video call tumuone.
Pigia.
Weka hapa sasa simu.
Asa mpigie sasa mke wangu.
Nione umempigia nani?
Si wife kule.
Sawa, tusubiri kama atapokea. Tupo hapa. Tupo hapa.
Mke wangu.
Sikia sasa sauti alosema.
Huyu Hebu ongea Mwijaku.
Poleni na matatizo shemeji.
Matatizo gani?
Ehe.
Si mliachana juzi ndio mmerudiana. Pole.
Hatujawahi
Nimeona wazee wameingilia kati, swala zuri lakini mtu si ndio namwambia hongera mama kwa kurudisha moyo nyuma.
Kwa sababu unaongea wewe, msikilize na yeye ongea.
Kaa utulie.
kuachana.
Huyu sio yeye, sio yeye.
So wewe vipi kangu umjue?
Sio huyu.
Waonesha waandishi wanamjua.
Hapana, sio huyu.
Waonesha waandishi.
Huyu Mwavita.
Eti.
Haya, huyu ni mo. Wewe una kielele wewe.
Oyo.
Jamani, tunashukuru sana. Mungu aibariki Tanzania, Mungu ibariki nchi yetu, Mungu abariki viongozi wetu, wape moyo wa subira pale wanapopitia changamoto, lakini Mungu ajalie wasanii wetu waendelee kupata riziki, waweze kusaidia familia zao. Mungu awabariki nyinyi waandishi wa habari ambao mnahakikisha sisi tuna shine kila siku. Bila nyinyi sisi tungekuwa takataka. Lakini nikushukuru mkurugenzi, uwekeze, Mungu akupe moyo wa kuendelea kutupa hela. Hilo ndio kubwa kwangu. Mimi sina kubwa ninalotaka ni hela kutoka kwako, na Mungu amekupa yetu zipate kupitia sisi. Kwa hiyo usisite pale nakupigia simu na kuomba hela, ni sehemu ya maisha.
Kazi yako ndio itakupatia pesa.
Nashukuru, naomba nipe tena 500.
Fanya kazi.
Asante. Jamani waandishi, tunawashukuru sana.